Mtazamaji wa Bongo5, leo tumemtembelea mgombea urais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, Mzee Hashim Rungwe Spunda.
Wa umma, cha umma.
Ni mkongwe sana kwenye siasa ya Tanzania, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye siasa mpaka sasa hivi, lakini kikubwa zaidi tumejipanga vipi kwenye kwenda kwenye uchaguzi mkuu, na wewe ni mgombea, hali ikoje na mmejipanga vipi kama chama?
Sisi tumejipanga barabara, tuko safi kabisa.
Ya issue ya ubwabwa imeonekana ku take over sana kwenye
Imetaka waachie waje watu kwenye ubwabwa, mimi nitawapa ubwabwa. Wewe sema hivyo, mimi ninasema waachie wananchi. Mimi nimeshakuuliza hivi, wananchi tunasema hadi daraja wataletewa walione?
Lakini ubwabwa watakula?
Anauliza wataletewa walione?
Hapana.
Basi na hivyo hivyo watakuja kwenye uchaguzi, waje pale. Sisi tuna sera ya ubwabwa.
Okay. Sasa kwenye kupitia sera ya ubwabwa, unadhani kwa nini watu wamekuwa kama wakichangamkia sana?
Wananchi hawa ni watu ambao wanaonewa sana, wameonewa vya kutosha. Wao ulitaka mpaka watu waandamane wote waje, na wewe vile, na kila mtu aje, kwamba bana, hapana, sisi tumechoka, watoto wetu hawali chakula. Kwa nini? Kwanza kilikuweko, wewe kukikuta, wewe kukikuta, huyo hapa hajakukuta, si ndio?
Yeah.
Sasa ndio nasema nikikueleza sana wewe utaona huyu mtu anasema nini, si ndio? Maka uelewi, labda utakuwa unaniambia hapo Muhimbili, hapo Muhimbili ndio ulikwenda juzi juzi ulipolazwa, chakula kitoka. Chakula kilikuwa pale hospitali, ni entitlement ya watu wanaumwa, wanastahiki, sawa. Wanapewa chakula asubuhi, wanapewa chakula mchana, ni kawaida tu. Hawa watu wakaja wakaondoa, wewe hukujua wala huyu hakujua, wakapiga bloshi wa maneno, oh, sisi tunajenga hivi. Sasa ndio imekuwa nyimbo, hawaelewi haki zao. Unataka mpaka watoto waandamane eh?
Hapana.
Wewe uandamane? Wewe si anakulea ukishainuka unalipa kodi. Sasa yeye ni kitu gani unafanya? Mbuzi huyu? Hawa sio mbuzi, ni watu wanafanya kazi na wao warudie. Na hivyo vitu vilikuweko. Hao wazungu ukiwataja wazungu wanatetemeka. Wazungu walituwekea kwa sababu ni haki yetu ya kiraia.
Okay.
Na shule watu walikuwa wakifundishwa hivyo, ah bana, wewe angalia sembe lako kule, angalia ubwabwa kule, unakuja. Sasa vop wakaondoa. Kwa nini? Walipokuwa wanashindwa, walipoacha safari ile, wa Amerika walituletea chakula hapa. Sawa? Na ndio kwa mwanzo wa kuacha hivyo vitu. Wakaondoa.
Unadhani hii issue ya chakula imeathiri kiasi gani mfumo labda wa elimu?
Mfumo wewe unajua mwenyewe, mdogo wako si amerudi na sifuri yule, hawajarudi nalo nyumbani. Hawana brain ya kuelewa. Na sisi huko nyuma tukisoma darasa la 4 unapata ajira, mtu mzima, unakuwa magistrate au unakuwa nani? Si ndio? Wanakuwa makarani wakubwa serikalini. Sio? Sasa watu wasiosoma walikuwa wachache. Walikuwa kule wanapata chakula, si ndio? Na hata sasa hivi mimi nikienda semina napata chakula. Kwa nini mnanipa chakula? Why not? And why not these children? Si ndio? Kwa nini tunapewa sisi kule chakula? Chai ya asubuhi, mayai, nani, sambusa, sausage zote tunapewa. Unakula unachotaka, ukitosheka mna mtu ndani. Ndio kwenye semina, tunaingia kwenye semina. Semina maana yake ni si maneno tu. Huyu mtu anaongoza maneno yake, ndio tumezoeshwa hiyo. Pengine yana maana au hayana maana. Sio? Saa 6 ikifika, bana tuende kwenye chakula. Si ndio? Tunakula. Mimi nakwenda nakula hicho chakula, nakula.
Okay.
Sawa? Tunakula. Saa 10 chai. Tunapata chai. Alafu mwisho tunaomba bwana, tafadhali kachukue, tafadhali tunakuomba ukachukue pale posho. Si ndio? Tunapewa hiyo posho. Kwa nini? Na hawa watoto wamekwenda kufanya kazi shuleni. Hawafanyi kazi wale? Eti wewe elewa hata ninachosema, unanielewa lugha yangu ya philosophy?
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Mtoto anakwenda kufanya kazi. Sasa anakwenda empty, empty, empty kwenye tumbo, stomach. Sinauliza bwana.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Anakwenda empty stomach. Na anatoka saa 9 unasema watoto bwana wagumu sana. Watoto wagumu wa nani? Wanadumaa. Wanakuwa hana afya, ili akili haiamki kusoma. Maana yake ni nini? Kwa nini nafanya hivi?